Sura hii ya bashasha ya Asimwe haipo tena. Ni mtoto wa miaka 2.5 aliyeibwa akiwa nyumbani kwao wilayani Muleba mkoani Kagera. Maziko yake yamefanyika Jumanne hii ikielezwa kuwa mwili wa marehemu umekutwa hauna baadhi ya viungo. Na hapa jeshi la polisi linavunja ukimya wa hatua za kiuchunguzi ilizozifikia.
Watuhumiwa 9 wamekamatwa wakiwa na viungo vinavyodhaniwa ni vya mtoto Asimwe Novart, wakiwa wamevibeba katika vifungashio vya plastiki wakitafuta mteja. Watuhumiwa waliokamatwa ambao walieleza jinsi walivyoshiriki katika tukio hilo ni pamoja na baba mzazi wa mtoto huyo aitwaye Novart, baba mzazi wa mtoto huyo ambaye anaitwa Novart Bernard, Desideri Evarist ambaye ni mganga wa jadi mkazi wa Nyakahama, Elpidius Regoshora ambaye ni paroko msaidizi wa parokia ya Bugandika ambaye anadaiwa kumtafuta baba mzazi na kumshawishi wafanye biashara ya viungo vya binadamu. Pia anatuhumiwa kuwa ndiye aliyemtafuta mganga wa jadi na kulipia gharama zote za uganga. Watuhumiwa wengine waliokamatwa ni pamoja na Dastan Kaiser mkazi wa Bushagara, Faswiru Athumani mkazi wa Nyakahama, Gosbet Alkad mkazi wa Nyakahama Kamachumu, Rweyanyagira Bukadi mkazi wa Nyakahama Kamachumu, Ramadhani Celestine mkazi wa Kamachumu na Nurdini Hamada mkazi wa Kamachumu.
Ni katika taarifa yake, polisi wanaonya kasumba ya jamii kuendeleza imani za kishirikina ikiwamo ramli chonganishi, suala linaloungwa mkono na wadau mbalimbali.
Kwa niaba ya machifu Tanzania na kwa niaba ya machifu wa kanda ya Ziwa, ninalaani kitendo hicho kwa niaba yao, na wote kauli yetu ni moja, maana tumekwisha liongea swala hili na kupeana mikakati ya kuzuia hizo ramli chonganishi na watu wowote walio na nia mbaya ya kuleta madhara kwa hawa ndugu zetu wenye ulemavu wa ngozi. Haiwezekani ukatafuta cheo kwa ajili ya kuangamiza maisha ya mtu mwingine.
Tukio la kuuawa kwa mtoto Asimwe Novart ni tukio la kinyama linalotweza utu wa mwanadamu na kurudisha upya taswira mbaya iliyotokea miaka michache dhidi ya ukatili wa watu wenye ualbino. Tukio limeendeleza kumbukumbu za matendo ya kikatili tangu kunusurika kwa kifo kunusurika kwa mtoto mwenye ualbino aitwaye Kazungu Julius mwenye umri wa miaka 10, mkazi wa Katoro mkoani Geita, baada ya kuvamiwa na watu wasiojulikana na kumkata panga sehemu mbalimbali za mwili wake, hali iliyopeleka kuvuja damu nyingi. Ni wazi kuwa mashambulizi dhidi ya watu wenye albino yamerudi kwa kasi.
Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi ya Ajira na Watu wenye Ulemavu, kuweka mikakati madhubuti ya kuwatambua na kusimamia watu wenye ualbino katika maeneo yote ya nchi. Pia tunalitaka Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutumia bunge hili la bajeti kujadili na kuweka vifungu maalum ili kuimarisha mifumo ya ulinzi kwa watu wenye ualbino.
Nako bungeni jijini Dodoma kuna kuendelea mjadala wa bajeti kuu ya serikali, sauti za wawakilishi wa wananchi zimepazwa wakitaka hatua muhimu za kisheria na kiintelijensia kuchukuliwa.
Si vizuri. Mbunge jana pale kalia machozi, ule unyanyasaji. Mtoto kakatwa viungo kisha wamemwacha huyo, wamechukua viungo vyao wameenda zao. Kweli vile haki? Mtu kama yule mnamfunga maisha, hatoki mpaka anakufa huko huko. Hili linakuwa sheria ipitishwe hapa vile vile. Swala hili linatuuma na lifanyiwe kazi katika wizara zenu hizi.
Asimu aliyekatwa miguu tunatoka kata moja. Ninaiomba serikali na nilifajika nilipomwona Mheshimiwa Waziri Mkuu, watendaji walioko wilayani Muleba na Kagera waongezewe nguvu. Hayo wanayowasema wabunge, watendaji walioko kule wanahitaji nguvu za ziada na wataalamu wa intelijensia kusudi watu wapate haki yao hapa duniani.
Katika kipindi cha takriban mwezi mmoja hapa nchini kumeripotiwa matukio mawili ambapo mbali na mauaji ya marehemu Asimwe mkoani Kagera, nako Geita mtoto mwingine mwenye ualbino aliye na miaka 9 alijeruhiwa sehemu mbalimbali za mwili na watu waliotaka kumteka, ambapo jamii iliwahi kumwokoa. Raymond Nyamwihula, Azam News.